Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. Ita depend ni saa ngapi ama uko wapi. Yes, it's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, to my loyal fans, bila kusahau mbarikiwe. Guys, today I have a content, sijui niseme ni information. Le information niko nayo before hata nipeane, nataka niseme hivi. Guys, this is just a second hand information. The original content iko na wenyewe. So kazi yangu ni kuanalyze second hand information. You get it? So kuna watu ukianalyze kitu wanaanza kurusha mishale, instead upeane advice yenye itakusaidia, wewe unarusha mishale yenye haitasaidia. So ndio nikuje kuanalyze kitu hapa, inakuanga na analyze kitu isha happen, kitu isha postiwa, kitu isha toka from the horse's mouth. Naelewa? So mimi sijaongea na mtu, siongeangi na mtu. Sisi wakipost, kazi yetu ni kuchambua. Wakipost. So mimi kuna comments, kuna post nimeona kadhaa. Na hizi post mnaweza ichukulia hivi hivi, mnaweza ichukulia hivi hivi na mpate hii kitu imekuwa serious guys. Nataka mkiwatch hii kitu ikuwe serious. Ni make sure unapeana advice where necessary. So guys, iko hivi. Before hata niende tu direct to the point, nataka nianze kule nyuma. So kama kuna watu waelewi, wapate kuelewa ni nini ina happen. There's this girl anaitwa Wambui. Wambui, mnamjua, wengi wanamjua. Na huyu Wambui kupatana na Senior Dave ama kujuana na Senior Dave, Senior Dave alikuwa tu kwa street guys. Na wakati alikuwa kwa street, alisanitize huyo dem. Ikapatikana Dave alipata huyu dem akiwa na bibi ya bwanake. Na sijui alikuwa anaenda wapi, nakumbuka kweli. Na akiwa sanitize, bwana alikuwa ametoka ng'ambo, amekuja Kenya. So hakuwa anakaa na bwana, alikuwa anakaa Kenya peke yake na bwana alikuwa anakaa mbali. Na mnaelewa wale ambao mnakaanga peke yenu, dem akashtukia amefanya nini? Amecheat. Na wakati alicheat, daktari akapita na mali ya mzee. So ikawa shida. Wakati daktari aliinterfere na mali ya mzee, mzee akakasirika. Sitaki nichimbe sana maana mnaelewa. Mzee akakasirika akachukua mtoto na Wambui akaambiwa move on na akaanza maisha yake. So kutoka hapo Wambui ilibidi aanze maisha yake juu mzee amemkataa na amechukua mtoto, mnaelewa? So Wambui wakati alianza maisha yake, alienda kuishi, alikuwa auntie, kwa wale wanakumbuka, alikuwa auntie yake ama wacha tu tuseme relative. Alienda kuishi kwa relative. So huyu relative alikuwa tu sijui tuseme ni Gen Z, wale wanakuanga na Gen Z. This relative Wambui hakujua huyu relative kuna venye alikuwa anafanya kazi na nguvu za giza. Wambui hakuwahi jua. So wakati huo Wambui akienda kuishi kule, guys, I'm very sure nasema kitu ambaye najua, na kwa wale mnaelewa vizuri mtanikosoa juu ni kitambo, mtanikosoa mali nimesema vibaya. Juu this girl wakati alienda kuishi na huyo relative, baadaye Senior Dave akapokea simu eti Wambui is kidnapped. Wakati huo ilikuwa ni wakati wa Ngoko Wanguli. Mnakumbuka ule mganga alikuwa anasumbua kwa Dave kwa studio? Wakati huo ilikuwa wakati wa Ngoko Wangoli. Na huyu relative alikuwa anafanya kazi mpaka na Ngoko Wangoli. So by bad luck, Champe was kidnapped. Na nani pia Wambo akakidnapiwa tena. Na Wambo kukidnapiwa alipelekwa sehemu za Kware. Nakumbuka vizuri Dave alikuja live stream, live usiku wakitafuta Wambo akiwa na pastor. Na wakati walipata Wambo, pastor alimwombea, wakapigana na those ma spirits zile za Ngoko Wangoli wachawi usiku wa manane. Bahati nzuri pastor na Dave wakaokoa nani? Wambo. Na after kuokoa Wambo, chenye Dave alifanya, walichukua Wambo wakampeleka hospitali. Na after amerecover, sasa unaelewa, juu sasa hakuwa na mahali pa kuenda. Dave si alimpeleka hospitali na akarecover. So after kurecover, Dave ilibidi achukue Wambo amwambie kuja kwa studio juu hakuwa na mahali pa kukaa na angeekelea mtu mzigo na angechukua Wambo ampeleke kwa nyumba kwake kwa sababu ameoa. So alichukua Wambo akampeleka studio akamwambia fanya ukikaakaa kule juu hata saa hizi juu Champe ako kidnapped na Champe alikuwa amepelekwa side za Kisumu, si ndio guys? Mnakumbuka vizuri. Champe alikuwa amepelekwa side za Kisumu kule na Ngoko Wangoli na alikuwa atolewe sacrifice.
Alikuwa Champe ama Elvis? Elvis. Elvis. Nimekumbuka alikuwa Elvis. Elvis alikuwa amepelekwa side za Kisumu, alikuwa atolewe sacrifice. Kwa wale mnakumbuka vizuri, sijui ni Elvis ama Champe, mnakumbuka kwa watu wawili. So wakati waliendea Elvis kule kwa Ngoko Wangoli ama ni Champe, guys, ni kitambo, but kwa watu wawili. So wakati Dave alienda kuendea Elvis, aliacha Wambo kwa studio. Na wakati huo Dave bado alikuwa anafanya follow up ya ule mzee alikuwa anaitwa mzee nani? Baba Kafue. Alikuwa anafanya follow up ya Baba Kafue. Baba Kafue alikuwa amekula mali na mabibi na ma side chicks. So ikabidi Wambo akuwe kama host. Juu Senior Dave hayuko, ameenda mission wapi? Kule Kisumu. So Wambo akaendelea na mission, Dave akipost akiwa kule Kisumu, Wambo naye anapost, ana update akiwa ana update zile za Baba Kafue. So it's like walikuwa wanaweka premiere saa 4, Wambo akiweka hii, ule Dave naye anaweka ile masaa ingine. So ikawa hivyo, ikawa bahati nzuri. Unajua nasema hii story yote ndio mtu apate kuelewa. Sitaki tu kuanza katikati juu hamtaelewa. Nataka nianze kule nyuma ndio muelewe. So wakati walipata Elvis wakamrudisha na akakuja Nairobi, wakamshughulikia juu walienda hata na pastor. Na wakati huo, wakati Dave alirudi, sijui ilikuwaje, Dave naye tena akawa kidnapped. Na wakati Dave alikidnapiwa, alipelekwanga side za, ilikuwa wapi guys, kwa mto. Mnakumbuka Dave akiwa kidnapped, alipelekwa kwa mto mahali. Na akiwa amepelekwa kwa mto mahali kule, hata walikuwa washakosana na nani? Na Anita. Walikuwa washakosana na Anita cause Anita alikuwa na claim Dave wako na uhusiano na nani? Na Wambo. Nakumbuka hata kuna time hiyo wakati tu Dave akiwa kidnapped akiwa kule kwa mtoni. Nakumbuka kuna wakati walikuwa tu bado wamekosana na Dave. So watu walikuwa na expect juu Dave ako kidnapped, walikuwa wanashinda kusema Anita, enda urescue your husband, go and rescue your husband, but Anita wakati huo walikuwa wamekosana. Nakumbuka Anita hata alikujanga, ilikuwa live ama ni video, alifanyanga video. Nakumbuka akifanya video akisema mwache kudanganywa, mnabeba ufala. And Dave hajakidnapiwa hata kidogo. Mtu ako hapa kwa kitanda, mimi nampikia. Ndio huyo ako hapa kwa kitanda, mnadanganywa amekidnapiwa. Hajakidnapiwa. Mafans wa like Anita amerogwa. Nakumbuka mkisema Anita amerogwa, Ngoko Wangoli ameroga Anita. Anadanganya ati Dave hajakidnapiwa na Dave amekidnapiwa. Kumaanisha wanaishi na Ngoko Wangoli. Nakumbuka mkireact mafans. So ikafika mahali Dave akatafutwa wakiwa na DCI Fred, wakiwa na Director J, Bella, Champe. Walipata Dave kwa mto kama amewekwa kwa maji. Na alikuwa amewekwa kwa maji kabisa mpaka imebaki tu kichwa na alikuwa ameingizwa kwa gunia. Mnakumbuka vizuri. Na wakati huo Wambo ndiye alikuwa kama dem na walikuwa mission. Freddy akasema hakuna venye ametolewa kwa maji eti sisi wanaume tumpige busu ile ya kumrudisha hewa na demu ako hapa. So Wambo fanya ile kazi. Wambo akafanya ile kazi, Wambo akapiga Dave ile busu ya kumpatia hewa ya kurudi. Na unajua kwa anajielewa, he was unconscious. So wakati alifanyiwa hivyo, Dave akafanya nini? Akili ikarudi na akajielewa na akapelekwa. Unajua hii mission hata haikuwa rahisi. Mnakumbuka hata ilibidi magaidi wengine waangushwe na walikuwa wengi. After kuangushwa, Dave akakuwa saved. Na wakati alikuwa saved, tuli expect tena Anita tumuone hospitali, but Anita bado alikuwa na machungu. Guys, nasema hivi, sitaki kufavor mtu yoyote hapa. I want to be very neutral. Kwa hii kitu I just want to be neutral. Sitaki kusave ati, sitaki kulala upande wa Anita ama nilale upande wa Wambo. Cause hao ni ladies ama lady. So wakati alipelekwa kwa hospitali, Jay akatake care of Dave wakiwa na Wambo, wakiwa na DCI Fred, mpaka Dave akapona. Na wakati alipona, wakati Dave alirudi kwa studio, aliona huyu msichana amefanya kazi nzuri na hajakuwa na mahali pa kuishi, sioni akiishi hapa kwa studio, akiishi hapa kwa studio haitakuwa poa. So Dave alidecide kufanya charity, akafungulia Wambo channel, na wakati alifungulia Wambo channel, Wambo naye akaamua kujituma. Na alijituma bila kuchoka. Juu hata akianza maisha, mnakumbuka Wambo akianza maisha, alianza kwa single room na maisha ilikuwa venye ilikuwa tu.
Bahati nzuri wakati content ilijipa aka upgrade mpaka wa leo amefika 30K, I think 30 plus 30K subscribers, na mnaona anajituma sana, yuko kwa street. So sijui imekuwaje ama ni nini inaendelea, cause hata mimi sielewi guys. That's why nimesema hii kitu inakaa tricky kidogo, mnaweza ona ni jokes na mpate kitu imehappen si mzuri. Juu nilijaribu kuona mahali Anita alikuwa amepost, I think ilikuwa kwa TikTok, akisema guys mnisaidie, huyu mtu anachukua bwanangu. Na niliona comment section nyinyi reaction kule niliziona. Mwingine mpaka akasema ama ni Wambo amefanya na Anita akuwe hivyo, ama ni Wambo alipiga Anita, kitu kama hiyo. But anyway, upande wa kupigwa siwezi that si ati natetea Wambo, but guys nyinyi hata mliona si Dave alionyesha gari Anita alipata accident. Anita alipata accident, si mambo na kufight. Hiyo ni accident. So si mambo na kuwekeleana hapa. Na kama ingekuwa ni kupigana basi hata Wambo inafaa kuwa ameumia. Juu si mnamuona kwa street. Hakuna venye mtu atapigwa na amekaa. So inafaa wote wangekuwa wameumia. So Wambo yuko kwa street. Na hiyo ilikuwa 10 days ago Anita akipost hiyo post. Mi nikaona tu hii ni mambo ya kawaida, mambo ya mapenzi ni kawaida. So jana niliona post ya Anita na alikuwa amepost YouTube, by the way. Alikuwa amepost YouTube. Na sitaki kuongea bila nini. Guys, muichukulie serious. Juu sitaki kuongea bila evidence. Hii ni post from Anita, wale mnaona. Huyu alikuwa amepost Wambo. Na anasema nikujie tena sikukufa. Sawa, wachana na bwana za watu, sawa. Hiyo ni ya Anita na alikuwa amepost 7:30. Unaona? Alikuwa amepost 7:30, 7 what? 7:37 PM. Sasa sijui ni nini alipost ikakaakaa pale, mafans wakareact wakasema Anita wacha mchezo, hebu pona kwanza, mnaulizana nini na Wambo, kitu kama hiyo. Anita naye akasema mimi naye sitakubali ikae hapo tena, akadelete. So sijui ni nini alikuwa amedelete ama mbona alidelete, mbona post alafu adelete. But anyway guys, hii kitu msione ikiwa jokes. Kitu inaweza happen hivyo mdhani ni jokes. Kitu ya kwanza, Anita mnajua ni mgonjwa bado hajapona. Na kwa wale ambao mnampigia simu ama wale mnaweza mtext, sijasema ladies, kama unajua you are a lady na umetoka kwa ndoa, ndoa ilikushinda, ndoa ilikuwa na changamoto ukaondoka, usikubali kupigia Anita kumwambia toka kwa hiyo ndoa. Juu hii kitu nimeanalyze, ndio kama kuna wale ambao wamekomaa, wale wamekomaa katika ndoa 5 years to 10 years, advise that lady kwanza apone, then watamaliza mambo yao, maybe kama na pastor, kama watadecide waite Wambo waongee, advise them. Mi Wambo sina shida, naweza mpigia juu si eti ni mgonjwa, ako salama, naweza mpigia, tunaweza ongea na kuavoid mambo mingi. So make sure kama unajua umekomaa katika ndoa, make sure ukiongelesha Anita, muadvise vizuri kama bibi. Mwambie kaa hivi na hivi, ndoa iko hivi na hivi, muadvise. Na kama kuna shida, kimbia kwa madhabahu. Nimenotice kuna watu wengine, watu wametoka kwa ndoa, alafu kuna mademu ambao hawajaiolewa, wajui maana ya ndoa, wana advise, wanapigia mtu ama wanamtext, wanamwambia toka kwa hiyo ndoa, Anita sijui toka kwa hiyo ndoa, ndoa si mzuri nini nini. Ukifanya hivyo unavunja ndoa, hata kwako hakutakalika. So make sure ikifika ni kwa ndoa watu wawili wanavurugana, make sure umeleta peace. Leta peace. Wacha kwenda kuwaseparatisha. Ndoa iko na challenges. So upande wa Wambo sijajua ni nini inaendelea, cause hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Cause hii kitu ni kitambo. Nakumbuka wakati huo wa Nguku wa Ngole hata tulijua ni mambo na uchawi. Maybe wameroga Anita na Dave. Isemekane wanachukuana na Wambo. Juu Anita alikuwa anasema amechukua Dave mwenye amesanitize. Kwa nini anafanya hivyo? Na wakaachana. So mimi nashindwa, hii kitu haikuisha wakati ule, bado wanaileta mpaka saa hii. Guys, nimesema ukipiga simu wa advice kwanza Anita apone kwanza. Akipona watajua venye watasolve. Usiende kuwaseparatisha. Juu hii kitu amepost mara mbili, amepost mara kadhaa, na hatuwezi jua anapitia nini. Na upande wa Dave, mimi siwezi sema ati nita blame Dave kwa sababu siwezi jua ni nini na happen. Inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo, na huwezi sema ati by the way, who is to be blamed here, to be blamed ni nani?
Huwezi blame mtu maana hujui ni nini na happen. Wao wenyewe ndio wanajua shida iko wapi. So ni vizuri wamalize behind the scene, si vizuri walete hizi vitu kwa kamera, mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa kwa kamera. Anyway, guys, mi sina maneno, nimesema hii ni second hand information. Kazi yangu ni kuanalyze. Na mimi na analyze kile kitu nimeona na kila kitu imepost, kitu imeshapostiwa. Sijapost vitu zangu, nimeanalyze. Kwa wale wa kurusha mishale, hello, nimesema mu advice. Mimi mtu asikuja hapa kuniambia ati Doreen chunga sijui nini nini. I'm advising. Juu kama Anita ange post, basi singe analyze. Kumaanisha kama amepost mambo imeshikana, so she needs our help. Na chenye utamsaidia nayo, jiulize itamjenga ama ndio itabomoa kabisa. Juu mtu akiposti kitu, basi anaposti akiwa na nia fulani. So nia yake ni kusaidika. Usiende kucomment vitu zenye haziko. Na ukicomment jiulize hiyo comment itamsaidia ama itasaidia ule mwingine. But anyway guys, thank you so much. Mshinde salama, mkuwe na siku njema. Na kama huja like, just like. Na kama uko na comment, comment section nimeiacha ikiwa open. Unaweza acha tu pale chini kwa comment section. Guys, mkuwe na siku njema. Bye.